Kaimu msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga nchini TNMC Happy Masenga ametoa rai kwa wauguzi na wakunga nchini kufanya kazi zao kwa kuzingatia kiapo na maadili ya kazi ili kutoa huduma bora kwa jamii. Kaimu msajili huyo ametoa rai hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mitihani ya usajili na leseni kwa wauguzi na wakunga Tanzania Bara.
Na swala hili ni pana, swala maadili ni pana sana. Na wauguzi na wakunga wanapokuwa katika mafunzo wamekuwa wakifundishwa, lakini baraza limepita katika mikoa mbalimbali kuhusu swala la maadili, kutoa mafunzo ya maadili na kufuatilia pia masuala ya maadili. Tumepita mkoa wa Tabora, tumepita mkoa wa Mara, tumepita Pwani, tumepita Mbeya, Songwe, na bado tunaendelea pia kupita katika mikoa hii kuendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza wauguzi na wakunga kufanya kazi kwa kuzingatia maadili.
Aidha, ameeleza kuwa jumla ya watahiniwa 4166 wanatarajia kufanya mtihani huo, wakiwemo waombaji 3917 wanaofanya kwa mara ya kwanza, huku wanaorudia wakiwa 248.
Jumuisho hilo pia wanaume ni 1647 na wanawake ni 2518 wanaotarajiwa kufanya mtihani. Katika utaratibu wa kufanya mtihani, watahiniwa huomba katika vituo ambavyo vimeainishwa na vimekubalika na baraza kuwa ni vituo vya
Akizungumzia ufaulu katika mitihani hiyo, amesema ufaulu umeongezeka tofauti na ilivyokuwa awali.
tukilinganisha na Disemba 2022 tulikuwa na wanafunzi takribani 4600 na sasa hivi tuna wanafunzi 4165. Kwa hiyo tunaweza kwamba idadi imepungua kidogo, na hii inatokana pia na admissions katika vyuo wanapo qualify, kwa sababu Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa mujibu wa sheria na taratibu linapokea wanafunzi au wahitimu hawa baada ya kumaliza.
Rajab Mokiwa, Moka Media.